Farasi,
Asimuone tena kabisa.
asimuone kabisa baba yake mwenye upako.
Akashika mavazi yake mwenyewe,
Akayashika mavazi yake mwenyewe,
akayararua vipande viwili,
akayachana vipande viwili,
kisha akaliokota lile vazi la Eliya
kisha akauokota ule upako uliomwangukia.
lililomwangukia.
Ndiyo,
Akarudi akasimama katikati ya ukingo wa Yordani,
akarudi akasimama kwenye ukingo wa mto Yordani,
akalitwaa lile vazi la Eliya
akalitoa lile vazi la baba yake lililomwangukia, akayapiga maji, akasema,
lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya?
yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya?
Naye alipoyapiga maji
Alipoyapiga yale maji yakagawanyika
yakagawanyika upande wa huku na huku.
upande huu na upande huu.
Elisha akavuka.
Elisha akavuka.
Na hawa wana wa manabii
Wana wa manabii
walikuwako Yeriko,
walikuweko Yeriko,
wakamkabili.
wakakabili kwa mbali hivi, wanatazama.
Walipomwona
Walipoona wakasema,
walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha.
roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha.
Wakaja kuonana naye, wakainama kifudifudi mbele,
Wakaja kuonana naye, wakainama kifutifuti mbele yake.
wakamwambia.
Pigie kwanza Yesu makofi. Unaweza ukaishia hapo msomaji. Unajua wana wa manabii wanadharau, waliofanikiwa wanadharau, walio na wazazi wanadharau, walio na wakuwasomesha wanadharau, walio na mama zao wanajeuri, walio na bibi zao wanaenda kwenye ungo na matusi sana, walio na baba zao waganga wa kienyeji wanajivuna sana, wanadharau sababu bibi ni mchawi, kwa sababu baba yangu ni mganga wa kipumbavu. Kwa hiyo wanadharau. Wana wa manabii ni watu waliokuwa wanakabili kwa mbali, wanasema leo mpumbavu huyu, tulimwambia asifate huyu mtu, acha leo tuone sasa anafia ng'ambo. Wana wa manabii walikuwa wanakabili kwa mbali ili aaibike mtu wa Mungu. Uko hapo? Najua hata wewe uko hapa, kuna watu wanasema wewe, wangapi wamesali, baba yako naye alisali, lakini mwisho wake akaenda kuangua. Hawaamini kwamba utapasua. Unapambana kwenye maisha, unapambana kwenye masomo, lakini ukiangalia nyuma kuna rekodi za kuvunja moyo, kuna rekodi za kukatisha tamaa. Lakini nasema mchana wa leo ukapokea upako utakaofungua milango mbele yako. Hata kama rekodi ya wazazi hakuna aliyenunua gari, hata kama rekodi ya wazazi hakuna aliyewahi kuwa nabii, hata kama rekodi ya wazazi hakuna hata mtume, hata kama rekodi ya wazazi hakuna aliyefungua akaunti, uanze wewe. Hakuna sababu ya kutembea na rekodi za walioshindwa. Lazima uhitaji upako. Nasema ni nguvu isiyoonekana inayotenda kazi zinazoonekana. Sema wana wa manabii walikuwa na dharau, walikuwa wanasubiria Elisha anaenda kuaibika. Acha tuone. Hawakuelewa. Ehe, Bwana Yesu asifiwe. Sema kuna upako unaohamishika. Kuna upako unaohamishika kutoka kizazi kwenda kizazi na hata vizazi vijavyo. Kizazi cha Eliya kinafika hapo, lakini upako hauendi mbinguni, lazima utembee na mtu anayeonekana duniani. Ndio maana nikasema ni nguvu isiyoonekana, lakini inatenda kazi kupitia vinavyoonekana. Unaweza ukawa ni wewe. Inasema Biblia, akaliokota lile vazi, akalikunja, akayapiga maji, kisha akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Alipoyapiga yale maji yakasema shh, akapiga sauti. Wanaume akapita pale ananyatia, Ameachwa na baba yake wa kiroho. Anasema baba amekufa, lakini hajaniacha maskini. Unajua ukiwa na upako wewe sio maskini, lakini ukiwa na mali bila upako wewe ni maskini muda wote. Ukiwa na upako wewe ni tajiri muda wote. Ukiwa na upako muda wote wewe unafanikiwa. Ukiwa na upako fursa zinapatikana. Ninaangalia Biblia katika Samueli wa kwanza, ninakutana na kijana mwenye upako, jina lake anaitwa Daudi. Unajua Daudi alikuwa mchunga kondoo, lakini siku moja kwa sababu ako na upako alienda kutembelea jeshi wakati ndugu zake wako jeshini, lakini kuna vita imewashinda. Wakakuta Goliati alishawatikisa. Kijana mwenye upako akafika, akakuta Goliati anatukana. Huyu kijana upako ukasema hapana, hajatahiriwa huyu, ninaenda kumfuta dakika sifuri, kwa sababu yuko Mungu aliye hai, sio mimi, lakini kuna upako ule utafanya kazi kwa sababu nimesimama. Biblia inasema siku hiyo Goliati akatoka na matambo, akatoka Goliati ananyatia, alikuwa anafikiri wala aliowazoea, akatoka anatamba kikili, anapiga hatua moja moja, kitende ngiogogogogo, anapiga hatua moja moja, alafu watu wa Israeli wanatetemeka. Jamani, linatembea kwa maringo, linatembea kwa madaha, linatembea kitende ngiobeni alefuma kutoa mwidugu, linatembea kwa maringo, alafu mtu wa Mungu upako na chemka. Wakati Goliath anaangalia kulia, akaangalia kushoto, haoni mtu anapigana, lakini alipoangalia mbele yake namna hii, akaona kuna kijana mwekundu, alafu mdogo, miaka kama 12, afu hajaoa, miaka 14 hana mke, alafu ni mwekundu, macho meupe. Akasema hii hivi, mimi kweli ninaona maono na mimi ninaona vizuri. Aliangalia hivi akafikiri kuna bouncer, akaangalia hivi kumbe hakuna bouncer, lakini anaangalia mbele yake pakaikenga na vikenga, hivi kweli ninaona kweli, ninaona kweli hivi mimi ni mbwa? Alafu anayemwona ameshikilia fimbo, alafu anayemwona ana mkoba wa kichungaji. Yule anayemwangalia ni mdogo, miaka kama 12, miaka kama 13, miaka kama 15, alafu hajaoa. Waliooa walishashindwa, walio na wake wameshindwa, walio na waume wameshindwa. Nasema mchana wa leo, umri sio sababu, elimu sio sababu, pesa sio sababu, upako ukiwa juu yako, kuolewa sio sababu, kuoa sio sababu. Anointing inasema Biblia, Goliati akatembea kidogo, akatamba kidogo tena, akasema wewe kijana, njoo huku nikupe nyama yako leo, njoo leo na wapa ndege leo, njoo huku, njoo unanijia mimi kwa fimbo. Alikuwa haoni, maana upako hauonekani, ni invisible power, ni invisible power. You cannot see for your eyes. You cannot see, you cannot test it. You cannot see for your mirror, but it is real. Hallelujah, ni halisi. Akashangaa baba huyu anajiandaa, kijana naye anasema leo majeshi ya Wafilisti ninawapa ndege wa angani, sio wewe peke yako, ninakupiga na jeshi lako lote na ninakukata kichwa. Akadi kacheka, likacheka, pengine lishavunjwa na meno, likacheka kibausa kwa mzihaka. Ghafla inasema Biblia, wakati kicheko hakijaisha, alichokutana nacho hakuamini. Alimwona kijana